Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro ameifuta ntemi ya sungusungu ya kijiji cha Lyabukande wilayani humo kwa tuhuma za kusababisha uvunjifu wa amani kwa baadhi ya wananchi wakiwemo viongozi wa kijiji na kata, hali ambayo ameitaja kuwa imekuwa ikizua taharuki kwa wananchi wa kijiji hicho. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro ametoa kauli ya kuvunja ntemi hiyo katika kikao kilichofanyika usiku baada ya viongozi wa sungusungu hiyo kutohudhuria kwenye kikao alichokiitisha kusikiliza malalamiko ya pande zote.
Kiongozi wa kata yenu hii ni diwani, ni mtendaji wa kata. Kwa hiyo hutarajii kukutana na ntemi ya sungusungu inasema inamtenga labda diwani. Kwa hiyo kuanzia leo natangaza kuifuta hii ntemi ya Lyabukande kuanzia leo naifuta na nimeifuta.
Kishoe James ni mkazi wa kijiji hicho cha Lyabukande na Lusika Lufungilwa ni diwani wa kata Lyabukande, wanaeleza faraja yao kufuatia uamuzi wa mkuu wa wilaya kuifuta ntemi hiyo.
Kwa ujio wa nani wa DC, mimi nimefurahi alichozungumza kiko sahihi. Wenzetu hawafuati nani sheria za sungusungu. Juzi juzi tulikuwa kwenye kikao cha nani cha wilaya cha sungusungu, tukaazimia kwamba waje wanani wawekwe wengine wahudumu hapo nani Lyabukande, wamewekwamo wakaanza kurudishwa tena wengine.
Mimi kipekee kwanza nishukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu hata toka mwanzo liliona hili akatuma tume, maamuzi yake tu yakawa yametekelezwa vizuri, lakini baadaye akaja tena akabadilishwa na baadhi ya viongozi. Lakini sasa hivi kwa kauli ya leo aliyoisema, mimi kwa kweli kipekee nimefurahi sana, maana ametutendea haki.
John Kadama ni kamanda mkuu wa sungusungu mkoa wa Shinyanga, anaeleza kuhusu sakata la ntemi hiyo ya sungusungu kuvuruga amani na kuunga mkono hatua aliyoichukua mkuu wa wilaya.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji alikuwepo, akamchukua yule kijana kuambatana, eti ni kosa mwenyekiti kuambatana na yule kijana ambaye alikuwa anatuhumiwa, wakamtenga mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki. Diwani naye wakati mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na yule mtuhumiwa wa kusema wakaambatana mpaka wa diwani, diwani akatengwa. Utovu wa nidhamu.